Ila rabbika yaumaidhin lmasaq, kwa Mola wako siku hiyo ndiyo kuna marejeo, ndiyo kuna marejeo. Fala saddaqa, hajawahi kumwamini Allah na mtume wake, na hajawahi kuiamini Qur'an na mafundisho yake. Wala salla, wala hajawahi kusali, hajawahi kusali. Huyu Muislamu hajawahi kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuiamini Qur'an, kumwamini Rasulullah hata siku moja. Wala salla, wala hajawahi kusali. Ndugu zangu, kuna watu kwa mara ya kwanza majeneza yao yanaleta msikitini leo. Mwanamke, mwanamume hajawahi kusali, aliendekeza ushosti wake, aliendekeza mambo yake ya ajabu, music, aliendekeza biashara, aliendekeza ofisi zake, kazi zake, hajawahi kusali kabisa. Mtu anapitwa na swala, anaangalia mpira, anapitwa na swala, yupo kwenye mkutano, anapitwa na swala, yuko ofisini, anapitwa na swala, yupo dukani, anapitwa na swala, yupo gengeni, anapitwa na swala, yupo kwenye sijui kwenye wapi. Fala saddaqa wala salla. Sasa Allah anasema walakin, lakini huyu bana, sababu ya kuadhibiwa nini? Kadhaba watawalla, aliyapinga maneno mafundisho ya Allah, watawalla, na akayapuuza. Sawa. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha anarudi kwenye familia yake, kwa wenzake, yatakabbar, yatamatta. Sababu ya kushuka aya hii ni kwamba Abu Jahal alikwenda kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja vurugu. Akamfanyia vurugu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtukana, akamfanyia mambo aliyomfanyia, akawa anarudi yatamatta, anaringa, anatembea kwa mikogo, ambia mmemwona jamaa yenu yule anajifanya mtume, nishamvuruga huko. Fala saddaqa wala salla. Qala al-Qurtubi lam yusaddiq Abu Jahl wa lam yusalli, wa qila yarji'u hadha ila al-insan fi awwal sura wa huwa ismu jins, kwamba huyu Abu Jahl hajawahi kusali wala hajawahi kumwamini Mwenyezi Mungu. Lakini Imam Qurtubi akasema fala saddaqa wala salla yarji'u hadha ila al-insan fi awwal sura. Aya hii inarejea mwanzoni. Allah anasema la uqsim biyawmi alqiyama wala uqsim binafsi lawama ayahsabu al-insan an yutraka suda. Sawa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayahsabu al-insan an la najma idhama. Sasa huyu al-insan ni ismu jins, kwamba ni mtu ambaye huyu mwanadamu ndiye ambaye atakayeadhibiwa siku ya Kiyama. Allah anasema aula laka fa aula, ole wako wewe. Thumma aula laka fa aula, kisha ole wako wewe mwanadamu. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani, anaamini ataachwa bure tu, ataachwa bure tu, suda balash, kama yakulu al-arab, yani balash, yani kama yani mtu aachwe tu. Ayahsabu al-insan, hivi anadhani huyu mwanadamu an yutraka suda, kwamba ataachwa bure tu. Qala al-Qurtubi ayahsabu al-insan yadhunnu ibnu adam, yani anadhani huyu mwanadamu an yutraka suda, an yukhalla muhmalan, yani aachwe, fala yu'mar wala yunha, kwamba asiamrishwe chochote wala asikatazwe chochote. Hivi mwanadamu hajawahi kusali, Muislamu hataki kusali na wala hajawahi kusali, na ukimwambia habari za swala anakunyanyapaa. Sawa bana, watu wengine bana, inapofika kazi tufanye kazi bana, kila wakati swala, kusali, kusali, jamani, kusali, kusali. Sasa Allah anasema ayahsabu al-insan ayadhunnu ibnu adam, hakadha yakulu al-Qurtubi, hivi anadhania huyu mwanadamu an yutraka suda. Waqila ayahsabu an yutraka fi qabrihi kadhalika abadan la yub'ath, hivi anadhania huyu mwanadamu ataachwa kaburini tu kwamba hatafufuliwa? Hapana, haiwezekani. Sasa anasema alam yaku nutfatan min maniyin yumna, huyu mwanadamu sameumbwa kutokana na tone la manii yanayetoka huyu mwanadamu. Baada ya kutoka hapo, thumma kana alaqa, kisha akawa ni damu, baada ya kuwa ni tone la damu, fakhalaqa faqaddara, Allah akamkadiria kwamba atakuwa vipi, fasawahu taswiya wa addalahu ta'dilan, Allah akamuumba sawa sawa, mrefu, mfupi, mwembamba, mnene, mweupe, Mweusi, macho makubwa, macho madogo. Sawa, Mwenyezi Mungu amemuumba namna hii. Allah anasema fajaala minhu, kisha Mwenyezi Mungu amemuumba kutokana na huyu insan, kutokana na haya hili tone la manii, azaujaini. Allah amemuumba katika mbea mbili, adhakar wal untha. Kuna wengine anaumbwa kwamba huyu atakuwa mwanamume, huyu atakuwa mwanamke, huyu atakuwa mwanamume, huyu atakuwa mwanamke, huyu atakuwa mwanamume, huyu atakuwa mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alaisa dhalika biqadirin, si ndio Mungu huyo huyo? Qurtubi akasema alaisa alladhi qaddara ala khalqi hadhihi nasama min qatrati min ma, si ndio huyu huyu Mungu ambaye aliyemuumba huyu mwanadamu kutokana na tone la manii. Biqadirin, ndio Mungu mwenyewe mwenye uwezo, ala an yuhyiya almauta, si ndio ambaye mwenye uwezo wa kuwahuisha watu ambao waliokwisha kufa. Allah ndio mwenye uwezo wa kuwahuisha watu ambao wamekwisha kufa. Yani hili watu hawaliamini, hili hawaliamini. Lakini chukua mfano, kuna baadhi ya viongozi duniani wakati mwingine hata vifo vyao vinacheleweshwa kutangazwa, wanaonekana bado wapo hai, lakini kutokana na mitambo na taaluma ya kisasa anakuwa ICU, akitazamwa anaonekana kama anahema, yupo hai, lakini kisha kufa. Huyu aliyemuumba huyu mwanadamu anashindwa nini kumrejesha mwanadamu baada ya kuwa ameshakufa? Haya mwanadamu hayaamini, asubiri hiyo siku ya Kiyama, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughni, siku ambayo siku hiyo kila mtu atamkimbia ndugu yake. Chukua mfano watu watakavyokimbizana, la qaddara Allah, tumuombe Mwenyezi Mungu salama, inatokea mlipuko wa transformer ti, alafu watazame angalia wanadamu watakavyokuwa humu ndani, itakuwa hatari. Mnakumbuka miezi mitatu nadhani miezi minne iliyopita ilitokea earthquake hapa Dar es Salaam, mnakumbuka? Kuna watu wametoka bila viatu majumbani. Mimi nakumbuka nimekaa pale nyumbani nje uwani, yani unajiona kama unacheza singeli namna hii, ardhi kama singeli, unacheza singeli namna hii. Hiyo ni ardhi inatikisika, sawa. Watu unasikia huko nje watu wanakimbia, lakini kuna watu wameshuka na bukta. Mtu baadhi ya majumba Kariakoo, mtu anashuka na bukta, mtu mzima na hajavaa viatu. Vipi? Kwani vipi? Kuna nini? Haelewi. Sasa siku moja transformer iliwahi kupasuka hapa Kariakoo, Mkunguni nadhani na Livingstone, iliwahi kupasuka. Basi katika kule kukimbia kila mtu nafsi nafsi, basi walikwenda wanamume wawili wakaenda wakakumbatiana namna hii, kila mmoja anamkumbatia mwenzake namna hii. Watu wanakimbia, huyu kasepa, huyu kasepa, huyu kalala mbele, hawana habari kabisa. Basi baadaye ndio wanasema, wewe mbona umenikumbatia na wewe mbona umenikumbatia, sio vizuri hivyo. Baada ya kuwa sasa hiyo ni transformer. Sasa yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake. Baba atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia baba, mama atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia mama, mke anamkimbia mume, mume anamkimbia. Kila siku hiyo, kila mtu siku hiyo anakuwa na yake. Ni siku ambayo itakuwa ni nzito sana, lakini mtu hayaamini haya, asubiri afe ndipo atapokwenda kudefine. Na wakati roho inapotoka huwezi kusema yale mlikuwa mkiniambia msikitini nayaona nimekoma. Huwezi kusema kwa sababu unakuwa kuna button fulani ishazimwa pale fap, afu unabakia unaangalia tu namna hii. Kwa hiyo unakuwa unachukua kisago pale pale. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama, Allah atupe afya njema. Leo tumeimaliza Suratul Qiyama, kwa uwezo wa Allah kesho tutaianza Suratul Insan, sura inayomuelezea mwanadamu, yani mtu.
Na imekuwa kuwaje sura hii? Tutapata vile vile kuna ahkam, kuna hukumu za kifiki tutazikuta humu. Tutakwenda kuingia kwenye mambo ya nadhiri. Ni sura ambayo tutasoma habari za nadhiri, manake tutasoma nadhiri ni nini na kitu gani unachotakiwa utolee nadhiri, nadhiri gani ambayo ni sahihi na nadhiri gani ambayo sio sahihi. Lakini kesho inshallah tutaianza Surat Al-Insan.
Sura ambayo ina aya 31. Ni hapo kesho Allah atakapotupa na kutuamsha salama kwa uwezo wake. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi katika nchi yetu na aondoe maradhi duniani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuna ndugu zetu wenzetu wapo mahospitali wanaumwa muda mrefu na dawa zimeshindikana, aliyebakia ni Allah. Tunamwomba Allah kwa rehema zake kama alivyomponya Mtume Ayuba alayhi salam, Allah awape afya njema waweze kutoka katika mahospitali, na wengine ni wagonjwa majumbani waweze kutoka ya Rabbi kwenda kutafuta riziki zao, na wengine wanaumwa lakini wanalazimika.